Kabla ya mwezi Julai lazima wananchi waanze kupata huduma ya usafiri wa reli. TRC tunatekeleza ujenzi wa miundombinu, pia tunanunua vifaa vya uendeshaji wa reli hii ya SGR, na vifaa hivyo tunavinunua kutoka nchi mbalimbali. Kwa mfano tunanunua vichwa vya umeme 17 kutoka Korea Kusini vinavyoundwa na kampuni ya Hyundai Rotem. Tunanunua mabehewa ya abiria 59 kutoka kampuni ya SSRT ya Korea Kusini pia, na tunanunua treni hizi za kisasa wanaziita EMU, Electrical Multiple Unit, wananchi wanaziita treni za kuchongoka. Ziko seti 10 na zenyewe zinatengenezwa na kampuni hiyo ya Hyundai Rotem. Pia tulishasaini mkataba wa kuanza kununua mabehewa ya mizigo.
Hapo kwenye vitendea kazi, mpaka sasa mabehewa mangapi yameshafika na vichwa vingapi ambavyo vimeshawasili nchini?
Mpaka sasa hivi tumeshapokea vichwa 4 vya umeme, na kichwa cha kwanza kilitangulia kuja kwenye mwezi Septemba na mazoezi na trial au majaribio, kilikuwa kikiendelea na majaribio, na mwezi Disemba tena tumepokea vichwa vitatu kama mlivyotangulia kuviona, na tunaendelea na kuvipokea sasa, kwanza kuvihakiki na hatua inayofuata tuvipeleke tena na vyenyewe kuanza kufanyia majaribio. Majaribio ninayoyasema ni majaribio ya kiufundi na pia ni majaribio ambayo sasa yanasomana na mifumo na miundombinu ambayo tayari tushaijenga.
Kila kifaa kwa maana ya kichwa ambacho kitakuwa kinafika kitakuwa kinafanyiwa majaribio, ama hivi ambavyo vimetangulia ndo maalum kwa ajili ya majaribio?
Ya kila kifaa kitakachokuwa kinawasili lazima tukifanyie majaribio.
Huduma zinavyoanza kwenye miradi mbalimbali huwa zinaanza kwa ufanisi zaidi, lakini baada ya muda huonekana kushuka kiwango chake cha ufanisi. TRC kwenye huu mradi wa SGR ni kwa namna gani mtaweza kudumu kwenye utoaji wa huduma hizo ambazo mtaanza nazo?
Naposema huduma inahusisha ukataji tiketi, mifumo iliyowekwa kwa ajili ya kusapoti uendeshaji ni ya viwango vya kimataifa. Kwa hiyo inapokuja swala la huduma, sisi tumewekeza pesa nyingi sana kwenye mifumo. Kuna swala la kusema mifumo inaweza ikawa tunaambia tiketi zi mfumo huko chini, lakini sisi tumeweka mifumo yetu kwamba ikitokea kuna alternative fulani haiwezi kufanya kazi, mfumo huu, yani kama kwa kitaalamu inaitwa redundancy, kwamba mfumo kama mfumo hatutegemei ufeli, kwamba ukifeli kwa njia hii tutatumia njia nyingine.
Ya SGR, hofu kubwa iliyopo kwa wananchi ni kwenye matumizi ya umeme. Ni kwa namna gani ambavyo mtaweza kutoa huduma hii?
Ukiangalia kwenye miundombinu yetu inakopita, tumejenga njia mahususi kwa ajili ya uendeshaji wa treni. Njia hiyo haingiliani na matumizi mengine ya nishati umeme. Tunawezaje kupata umeme ambao ni wa uhakika? Njia iliyojengwa sisi tunaita dedicated line, iko kule kule kwenye miundombinu yetu ya umeme ambayo ina sisi tumejenga kwanza vituo vyetu, traction power station zile za TANESCO, kama zile za TANESCO. Ukienda maeneo ya Kisarawe utakikuta ni kila baada ya kilomita 75 vile vituo vipo, na vile vituo vinalishwa na umeme uliojengwa mahususi kwa ajili ya uendeshaji wa treni zetu. Unawezaje kuondoka na riski sasa ya kwamba umeme kukatika? Kwamba vile vituo kitaalamu vilivyotengenezwa ni kwamba ikitokea labda Kinyerezi ina changamoto, ina alternative ya kupata umeme kutokea Kidatu. Ikitokea Kidatu ina changamoto, kuna alternative ya kupata umeme kutokea Mwalimu Julius Nyerere.